Poleni sana. Kama tungelikuwa kwa matanga ningeliwaita nyinyi ni washenzi sana. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Kwa ajili huyu mama amelala, ni mama wa umri wangu. Kwa hivyo kwa nyinyi nyote hapa nikiongea mnyamaze sana. Huyu mama anapata mzee wake mwaka wa 68. 68 nilikuwa nimeshapata mshahara kwa kuandikwa kazi ya serikali kwa mwaka mmoja na nimetoka shule. Mwaka wa 70 alishinda na miaka 2 tu kwa kuenda mbele, mimi pia napata mke. Sasa tofauti kubwa ni ya kwamba wamama wanafanya kazi sana. Angelikuwa bado yuko kama mi, lakini alifanya kazi ya kutafuta chakula ya watoto, kuwasomesha, kuhakikisha utulivu kwenye familia. Kazi nyingi ni lazima tuwaheshimu mama zetu. Mimi mkiniona hivi bado niko sana. Naona tunamsindikiza mama, na mimi hivi sasa niko na mtoto mdogo wa mwaka mmoja, na mama ni rika yangu. Tunaona hiyo, na bado ninaendelea. Mimi naleta rambirambi zangu za familia na constituency yangu kubwa ya wafanyikazi kwa familia ya Baya, ambayo pia mama alituletea mtoto, alitupatia mtoto ambaye ni mbunge wangu Owen Baya. Mimi niko hapa na miaka 6 sasa, na nataka kuambia wabunge wamekuja hapa na wageni wengine, Owen hana shida ya kisiasa yeyote. Kweli ama uongo? Yeye ni kijana mwenye hekima, kijana ambaye alinikaribisha hapa kama mzee wake, kama babake, na akajua mimi napenda rumba. Mwaka ule mwingine uliopita alikuwa mgeni wangu wa kufungua mwaka mpya, kila mwaka mpya kufungulia hapa Kilifi na wasanii kutoka kule Kongo. Mwaka jana peke yake hatungeliweza mheshimiwa, kwa ajili tulikuwa tumempoteza Mheshimiwa Jirongo kule Western Kenya. Mimi nataka kuambia hivi, nilipata kifo cha mama nikiwa kule Ulaya. Niliambiwa na kijana wa hapa, jana rafiki yangu Mlewa, ndiye aliniambia mbunge wako amepoteza mama. Immediately nikachukua simu nikampigia na nikamuuliza tunasindikiza mama lini? Akaniambia Jumatatu. Nikasema nitajaribu sana, nitakuwa na wewe. Nilifika Nairobi, sikuketi, sikuenda kwangu, nikaconnect na ndege direct mpaka Kilifi. Kwa hekima ya familia hii, kwa hekima ya mheshimiwa, kwa hekima pia ya gavana wa hapa, kwa hekima ya viongozi wa Kilifi. Ken Chonga ni mwenyekiti wangu wa kamati ya leba kule bunge, na wote hao wabunge wa kina gavana wa Abdulswamad, mtoto wa Sharifu, babake ndio tulifanya na yeye siasa. Baba yake ndio alinikabidhi akiwa na baba ya Musalia Mudavadi cheti changu cha uanakanu wa miaka ya milele ya life. Unasikia?